Wanacheza pasi fupi fupi na zinafika kwenye maeneo sahihi. Shida inakuja kwenye final third, kwa maana ya eneo la mwisho la kwenda kumalizia, kubadilisha hiyo nafasi ambayo wanaitengeneza kuwa bao.
Inapenyezwa moja kwake Abubakar Mfaume Ngalema, anajaza jalo moja ndani, wanaandika bao la pili. Ni Emmanuel Joseph Martin anaweka bao la pili la kikatili kweli kweli, isiyo na kifano. Mlezi wa timu ya Dodoma Jiji, hali kadhalika meya wa jiji la Dodoma naye pia yupo pembeni. Angalia shambulizi lilipoanza kutengenezwa.
Nilisema mapema namna ambavyo wanatengeneza mipango, uundaji wa mashambulizi, ujengezi wa shambulizi, a man on the space. Hii unaweza ukasema wali wa kushiba huonekana. Wanacheza pasi fupi fupi na zinafika kwenye maeneo sahihi. Shida inakuja kwenye final third, kwa maana ya eneo la mwisho la kwenda kumalizia, kubadilisha hiyo nafasi ambayo wanaitengeneza kuwa bao.
Inapenyezwa moja kwake Abubakar Mfaume Ngalema, anajaza jalo moja ndani, wanaandika bao la pili. Ni Emmanuel Joseph Martin anaweka bao la pili la kikatili kweli kweli, isiyo na kifano. Mlezi wa timu ya Dodoma Jiji, hali kadhalika meya wa jiji la Dodoma naye pia yupo pembeni. Angalia shambulizi lilipoanza kutengenezwa.
Nilisema mapema namna ambavyo wanatengeneza mipango, uundaji wa mashambulizi, ujengezi wa shambulizi, a man on the space. Hii unaweza ukasema wali wa kushiba huonekana kwenye pasi fupi fupi na zinafika kwenye maeneo sahihi. Shida inakuja kwenye final third, kwa maana ya eneo la mwisho la kwenda kumalizia, kubadilisha hiyo nafasi ambayo wanaitengeneza kuwa bao.
Inapenyezwa moja kwake Abubakar Mfaume Ngalema, anajaza jalo moja ndani, wanaandika bao la pili. Ni Emmanuel Joseph Martin anaweka bao la pili la kikatili kweli kweli, isiyo na kifano. Mlezi wa timu ya Dodoma Jiji, hali kadhalika meya wa jiji la Dodoma naye pia yupo pembeni. Angalia shambulizi lilipoanza kutengenezwa.
Nilisema mapema namna ambavyo wanatengeneza mipango, uundaji wa mashambulizi, ujengezi wa shambulizi, a man on the space. Hii unaweza ukasema wali wa kushiba huonekana kwenye sinia.